Crazy Rocket now available on PMBet.
Wana mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Maneno yapo na Simba.
Yanakosekana sasa.
Mbweha unamjua vizuri Coastal Union.
Akosi juzi juzi tu alikuwa anasema ni wenetu, walivyosare tu. Tukamwambia ni wenetu na wanakataa.
Ufamilia mmekata.
Wametukataa wakasema sasa hivi ni GSM yule Coast. Coast anajulikana ni GSM sasa hivi. Lakini mwanzo tulikuwa tunaambia ni wenetu hao. Juzi wametukazia pale. Tukamwambia vipi bado ni mwenetu? Hawajatupa majibu. Leo utasikia hapa wanasema ni wenetu na katwa na nembo za GSM wale.
Kwani ngoja bana, hivi kwa nini mnasema GSM? Kwani mpira si unachezwa GSM yuko pale?
Wewe unadhaminije timu zote hivyo? Kudhamini sio dhambi.
Lakini sasa si unachezwa.
Dhambi una mpira acha uchezo, lakini mambo yanaonekana yako wazi. Kuna makando kando nyuma huko yanaonekana. Wewe mtu kama juzi tumeangalia mechi. Yaani mtu anapita tu unaona kabisa hamna mtu wa kazi. Lakini hata mechi ya juzi hapo umeiona?
Mechi gani hiyo?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hii ya jana, hii ya jana ya Yanga.
Mlicheza nyinyi au?
Hawakazi, yani watu wanakutana, yani GSM wakikutana na timu zao. Hawakazi, yani unakuta beki kabisa, yani mtu anapita.
Ngoja, nyewe si mlicheza na Yanga?
Tumecheza na Yanga.
Mlifungwa 5.
Tumefungwa 5 ndio.
Mdhamini wa GSM.
Mwaka gani?
Si mwaka juzi?
Jibu hilo swali.
Si mwaka juzi?
Mdhamini wa GSM.
Shida sio GSM. Kipindi kile timu yetu ilikuwa dhaifu. Ilikuwa inaonekana kweli.
Maduka mengi babu, wengine na wako kwao kule.
Wewe usimuona maduka ameshaenda kwao.
Raundi ya kwanza si mmepigwa?
Wametupiga, hawajatupiga, tumejipiga, lakini si umeona Kayoko? Wewe si umeona Kayoko alichokifanya?
Kwa nyinyi mnaonewa.
Basi tuondoe sheria, kusiwe na sheria ya penalti.
Mnaonewa.
Sisi tumenyanyaswa. Bado tumenyanyaswa mpaka leo. Sijuzi umemsikia Kayoko. Wewe tangia Kayoko amechezesha ile mechi umemwona kwenye mechi gani? Hata taarifa umesikia TFF amesema amefungiwa.
Kwa hiyo
TFF ulimsikia yenyewe amesema amefungiwa. Wewe ogopa mtu anafungiwa hata ambiwa amefungiwa. Sisi hatumuoni kabisa. Jua alifanya kosa kubwa sana.
Sawa, mnauzungumziaje lakini mchezo huu wa Coastal ukiachana na malalamiko yote ambayo labda mnayazungumza? Dakika 90 ndio zinaamua. Da kule mmeshindwa kulinda alama zenu tatu, mmegawana nao. Hapa sasa mpo kwao. Vipi nyinyi? Matumaini yapo?
Uzuri sisi mashabiki wa Simba ni watu wa mpira. Huwa tunapokea matokeo. Tumefungwa, tumesare, sawa, lakini tutashinda hapo, utasikia wananchi hapo watakuja hapo watasema oh, ni wenenu, ni wenenu, na washindwa kwa wamevaa jezi zao.
Wananchi wanakusikia hapa.
GSM wanajua hilo. Hapa tukipiga hapa tukitoka hapa tutasikia lawama. Oh, refa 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 refa, mara utasikia hawa ni wa kwetu. Lakini kumbuka GSM hawa.
Kumbe nyinyi mkifunga mnasingiziwa refa.
Kwanza Tabora, umesikia Tabora mechi uwanja umeahirishwa mwaka jana tena Yanga anakaribia kucheza na Tabora uwanja umeahirishwa. Uwanja unafungiwa. Mbona sasa hivi tena wanakaribia kucheza na Yanga wanahamishwa uwanja? Mwaka jana wamepelekwa Dodoma kwa nguvu. Hawa Tabora. Ni upangaji huo, si upangaji huo? Wanategemea nini? Kwa nini wanajua wenyewe wanaahirisha mechi?
Wamepanga kina nani?
Sasa kama mechi inatolewa kule Tabora inaletwa tena huku Dodoma. Kwa nini wasicheze? Wengine wamecheza pale vizuri. Hatujasikia swala la uwanja ni mbovu.
Na nyinyi mlienda.
Na sisi tumecheza pale mtu kadundwa vizuri.
Kadundwa
Lakini wao Yanga wanakaribia kwenda pale tu wanakuambia tu oh, uwanja ni mbovu.
Hauna vigezo.
Inamaanisha Yanga ni professional.
Hauna vigezo uwanja.
Hauna vigezo tangia lini? Kwa hiyo sisi Simba tuliocheza ulikuwa na kigezo.
lakini ngoja, ile ule uwanja uliona wa Ali Hassan Mwinyi jana, uliangalia mpira?
Shida tulishacheza Mtibwa kule kwenye mguu na tumbukia tope liko hapa.
Nimeuangalia vizuri sana kaka.
Unakumbuka? Yanga akataka kupeleka mechi wapi? Ilitaka kuahirishwa pale. Tukapiga kelele kwenye waandishi wa habari, tukapiga kelele wakaona aibu wakabidi wacheze, lakini Yanga alikuwa anataka kutolewa kule. Tunapiga mpira unafika katika goli unanasa sako kama unakumbuka.
Kwa hiyo ushauri wako wa TFF ni nini?
TFF wawe makini tu. Wawe makini tu. Haki anopata Simba ni hiyo apewe Yanga. Kusio na unyanya tuwe sawa.
Mgawie sawa.
Ngoja imeshaingia paka ngoja paka sasa hivi imeshaingia ubaridi kwamba Yanga bingwa.
Hatuwezi ingia hamna. Hatujaingia hiyo. Sisi bado hatujaingia baridi. Bado hatujaingia baridi. Umeshasikia? Kwanza ujue sisi hatuna pressure na ubingwa huu wa msimu huu. Sisi tunasema hivyo kwa sababu ya mwenendo wa timu.
Ila mnajenga.
Lakini mwanzo wakati tunaanzisha huu mradi wetu tunauendeleza msimu huu, tulikuwa tumeweka wazi tunatengeneza timu, ila msimu ujao ndio tutauliza msimu huu mwalimu, msimu huu hata mwalimu asipotupa kombe hatuna cha kumlaumu.
Sasa mbona kama una hasira sasa hivi?
Kikosi chote ni kipya kile.
Na timu inatengenezwa.
Hatumpi
Hata leo mkipigwa muumile.
tunaumiaje? Mpira si matokeo.
Unaumia nini?
Mpira ni matokeo.
Matokeo yapo.
Sisi hatujawekwa tu tunashinda tu. Mtu ashindie uwezo tu. Mtu anatakiwa ashindie uwezo tu. Mtu ashindie uwezo tu.